Analeta ile mitindo ya ajabu. Na tunamuona kwanza bado ana afya yake mdogo wangu, kwa hiyo bado yuko duniani. Sema tu inakuwaga muda. Muda sasa umefika, unapumzika, muda sasa umefika, arudi tena duniani.
Kwa maana alikuwa amepumzika ule ukimya wote.
Na huyu mziki haimbii ile kutumia nguvu nyingi. Si unamuona alivyo.
Anaimba
Ingekuwa mtu mwingine ungemuona saizi mishipa imemtoka nini. Yaani nyie ndo kama wanahabari ndo madokta. Mbona umepungua? Mbona uko hivyo Matonya? Yaani nyie ndio mnageukaga madokta wanahabari.
Na tukimtazama anaonekana na mwili, kwa maana amerelax sana.
Ana mwili. Ina maana hategemei sana mziki. Yupo kwenye maisha. Ana wazungu wanakuambia wana formula maisha, sio kuformula. Nyie wasomi kuformula.
Ala, siku zote uliwaheshimu wasomi.
Na sasa hivi wasomi nawaheshimu.
Sawa sawa.
Nawaheshimu wasomi, nawaheshimu wanasheria, nawaheshimu madokta, nawaheshimu walimu, nawaheshimu jeshi la polisi.
Mjukuu wako naye unamuona, lakini
Unamuona Rich Mavoko akija kwenye ngoma za kishindo kama vile ambavyo alikuwa akifanya zamani?
Vibaya mno, vibaya mno. Sasa mtu yuko na Matonya kaka yake na ndo nguli. Ujue wako enzi ya mziki tangu alasiri da leo zinatoka saa 10 jioni hawa. Nadhani mnatambua. Mnakumbuka ile magazeti ya alasiri da leo yanatoka saa 10 jioni, hawa wapo. Sio wapo kwenye tasnia ambao tatu kudenke kipindi hicho ukiwaambia alasiri da leo hawajui ilikuwa inatoka muda gani. Kwa watu bado wapo kwenye formula na bado wapo, dunia inawatambua na mkoa unawahitaji, mkoa wa Dar es Salaam kwenye mambo mengi na taifa kwa ujumla wanawahitaji hawa watu. Ni watu muhimu.
Neno lako kwa mashabiki wa Rich Mavoko, Matonya pamoja na Lina.
Jamani, ndugu zangu, yani mfurahie jambo jipya lingine linakuja kupitia kwa Rich Mavoko na Matonya. Sawa, nyie ndugu zetu, hii kama sadaka, hatuwezi kuongea sana. Kuna watu wana nguvu mara mbili ya Matonya na Rich Mavoko, lakini hawatoi. Wachoyo, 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 vichogo, wachoyo. Wanajijua wenyewe. Watu kudenke.
Yaani mambo bado mikakati inaendelea. Tumeanza kwenye sherehe kwa sababu mtaa una vitu vingi.
Wanangu, ngoja nipige moja. Mama Samia 2025 mitano tena. Mama Samia 2025 mitano tena. Moja wanangu, Mama Samia 2025 mitano tena. Oya, huko sijasikia. Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama. Ukimzingua mama na sisi tunakuzingua. Bila mama tusingefurahia. Bila mama tusingefurahia hapa. Wanahabari. Tulisema tuna jambo letu. Na jambo letu ndio hili.
Nena kwanza kitu juu ya hili.
Bana, kwanza nashukuru sana kwa fursa waliowapo wana Kigogo, wana Tandale, Rich Mavoko, kwa sababu ndio mtaa kulia na ndio mtaa uliotokea kwenye maisha. Kwa hiyo hivi ni fursa tu, ni jambo la kawaida kwa kibinadamu. Kama mtu kaamua kwenda kutoa sadaka msikitini au kwenda kutoa sadaka kwenye kanisa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo watu wote mjifunze. Sawa, hivi ni vitu mtu yote ana uwezo kufanya. Sema je, ulijipangaje? Sio, umenielewa? Huwezi kufanya jambo bila kujipanga. Kwa hiyo sitaeleza sana kwa sababu hili jambo ni la kawaida kwenye dunia au kwenye mkoa. Mtu yote atapoamua kufanya kutoa sadaka ya fursa ndio hii. Wengine wapo ndugu zangu wa kuongea mawili matatu, sababu muda si rafiki, mvivu simpe muda. Dada Queen
Lina, zungumza jambo bwana kutokana na hili.
Mimi cha kwanza nimpongeze Mavoko.
analeta ile mitindo ya ajabu. Na tunamuona kwanza bado ana afya yake mdogo wangu, kwa hiyo bado yuko duniani. Sema tu inakuwaga muda. Muda sasa umefika, unapumzika, muda sasa umefika, arudi tena duniani.
Kwa maana alikuwa amepumzika ule ukimya wote.
Na huyu mziki haimbii ile kutumia nguvu nyingi. Si unamuona alivyo.
Anaimba
Ingekuwa mtu mwingine ungemuona saizi mishipa imemtoka nini. Yaani nyie ndo kama wanahabari ndo madokta. Mbona umepungua? Mbona uko hivyo Matonya? Yaani nyie ndio mnageukaga madokta wanahabari.
Na tukimtazama anaonekana na mwili, kwa maana amerelax sana.
Ana mwili. Ina maana hategemei sana mziki. Yupo kwenye maisha. Ana wazungu wanakuambia wana formula maisha, sio kuformula. Nyie wasomi kuformula.
Ala, siku zote uliwaheshimu wasomi.
Na sasa hivi wasomi nawaheshimu.
Sawa sawa.
Nawaheshimu wasomi, nawaheshimu wanasheria, nawaheshimu madokta, nawaheshimu walimu, nawaheshimu jeshi la polisi.
Mjukuu wako naye unamuona, lakini.
Unamuona Rich Mavoko akija kwenye ngoma za kishindo kama vile ambavyo alikuwa akifanya zamani?
Vibaya mno, vibaya mno. Sasa mtu yuko na Matonya kaka yake na ndo nguli. Ujue wako enzi ya mziki tangu alasiri da leo zinatoka saa 10 jioni hawa. Nadhani mnatambua. Mnakumbuka ile magazeti ya alasiri da leo yanatoka saa 10 jioni, hawa wapo. Sio wapo kwenye tasnia ambao tatu kudenke kipindi hicho ukiwaambia alasiri da leo hawajui ilikuwa inatoka muda gani. Kwa watu bado wapo kwenye formula na bado wapo, dunia inawatambua na mkoa unawahitaji, mkoa wa Dar es Salaam kwenye mambo mengi na taifa kwa ujumla wanawahitaji hawa watu. Ni watu muhimu.
Neno lako kwa mashabiki wa Rich Mavoko, Matonya pamoja na Lina.
Jamani, ndugu zangu, yani mfurahie jambo jipya lingine linakuja kupitia kwa Rich Mavoko na Matonya. Sawa, nyie ndugu zetu, hii kama sadaka, hatuwezi kuongea sana. Kuna watu wana nguvu mara mbili ya Matonya na Rich Mavoko, lakini hawatoi. Wachoyo, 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 vichogo, Choyo wanajijua wenyewe, watukudenke.
Yaani mambo bado mikakati inaendelea. Tumeanza kwenye sherehe kwa sababu mtaa una vitu vingi.
Wanangu, ngoja nipige moja. Mama Samia 2025 mitano tena. Mama Samia 2025 mitano tena. Moja wanangu, Mama Samia 2025 mitano tena. Oya, huko sijasikia. Mama Samia 2025 mitano tena. Hakuna kama mama. Ukimzingua mama na sisi tunakuzingua. Bila mama tusingefurahia. Bila mama tusingefurahia hapa.
Kikubwa kama tunavyosema, tunampongeza sana Richard. Richard ni familia yetu. Kwa hiyo uwepo huu ni kwa sababu Richard ni familia yetu na tunampenda sana. Na kikubwa watu wakae tu mkao wa kula kwa ajili ya kumpokea. Huyo haitwi Richard, anaitwa Messi wa Bongo Flava. Kwa hiyo mnajua mchawi wa Messi. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula wampokee Richard kama mwanafamilia.
Na unadhani ni kwa nini ameamua kuwaalika ndugu zake kabisa ambao mmeanza naye muziki na sio upcoming?
Nafikiri tumeishi naye miaka mingi, kwa hiyo kwenye mazuri yake, mabaya yake tuko pamoja naye. Kwa hiyo sio kama ameamua kutualika sisi wengine, hapana, lakini amealika familia. Hii ni familia. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachosema watu wakae mkao wa kula, Messi yuko mtaani sasa.
Alichokifanya kwako kina nafasi kiasi gani kwenye maisha na jamii aliyogusa?
Kimaisha ya watu anarudisha fadhila kule alikotoka, kama alivyosema mara kwanza, kabla hana gari, wakati kabla hajaanza muziki, bodaboda ni watu wake wa karibu. Kwa hiyo anarudisha fadhila, na mtu anarudisha fadhila lazima aheshimike.
Tunamwona Dotto Magari mara kwa mara akitokea kwenye majukumu kama haya ya kugusa jamii. Labda kwa maneno yako akiwa hapa, labda unatamani kumwambia nini Dotto?
Dotto ni mlezi wetu. Dotto ni mlezi wetu kwenye jukwaa la sanaa. Dotto anatupigania sisi. Dotto anapigania kila engo ambayo inafaa kwa jamii aipiganie. Kwa hiyo Dotto ni kioo chetu ambacho kinatumulika sisi kwa ajili ya kutupa faraja, kwa ajili ya kutupa maono makubwa. Kwa hiyo Dotto ni mtu tofauti na ni kipaji au ni baraka imeletwa Tanzania kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Dotto ni mtu wa kipekee kabisa kwenye taifa hili.
Pengine labda baada ya hili ambayo kaka yetu Richard amefanya siku hii leo, tutegemee kuona collab yoyote between wewe na Richard?
Richard, kama mnakumbuka, tumeshafanya naye collab ambayo inaitwa Mule Mule. Kwa hiyo ukitaka kujua ni familia, tumeshafanya na tutafanya mengi.
Tumemiss ile ladha.
Yes.
Tumemiss.
Messi, Matonya, Lina, vitu vingi vitakuja.
Okay.
Vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Kwa maana ule Matonya tuliyemzoea kumuona kwa kipindi kile tunakuja kumuona tena kwa
Wala tuna maneno mengi, sasa tuko kikazi zaidi.
Bwana, labda nikwambieni wanahabari.
Yaani watu
Hebu ngoja mdogo wangu nikwambieni. Kwani huyu hamumjui?
Mwanzo pia alisema kwamba ndio watu ambao wamemfanya yeye ametambulika katika jamii. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye jambo kama hilo naona ni kitu sawa, kwa sababu wao ni watu wa kwanza ambao wamemfanya yeye amepata nafasi ya kuwa huyu Rich Mavoko ambaye unamuona yeye.
Matonya yuko hapa eh? Matonya, mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Kabla tuende kwa Matonya tumuulize.
Tamani, lakini nafikiri kila kitu, kila jambo lina wakati wake, kwa sababu Mavoko tumemjua muda mrefu. Kwa nini asifanye siku zote hizo? Amefanya leo. Kwa maana hiyo huu ndo wakati sahihi kwake. Kwa hiyo nilitamani na naamini ninaweza nikaja nikafanya.